Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta alamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Mheshimiwa mzee wetu, maladhi yetu, hoja yetu, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Murabina Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, na meza kuu yote, itifaki imezingatiwa kwa kuchunga muda. Hadhirin, nami nimeamrishwa na mzee kuongea chochote na hadhira hii, hususan wanafunzi wenzangu. Neno ni moja tu ambalo ili nikae iwe nimetekeleza amri hii na niondokane na uhdatul wujub kama amri inavyotaka. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo mtume wa mwisho, lakini naye ndiyo mtume wa umma huu, lakini ndiyo mtume bora kuliko mitume yote, na umma wake ndio ummatul ilmi, umma wa elimu. Nyumati nyingine zote zimesifika na vitu kadha wa kadha, lakini umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam sifa yake kubwa ni elimu kama inavyojulikana, na hata andiko la mwanzo kuja kwa umma huu ni elimu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Lakini cha ajabu, ukiisoma Qur'ani yote mwanzo mpaka mwisho, hakuna hata aya moja inayomsifu yeye kwa elimu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo mtume bora katika mitume 120,000 na kitu, na umma wake ni ummatul ilmi. Lakini ukiisoma Qur'ani hakuna aya hata moja inasema wewe mtume, wewe Muhammad una elimu nyingi. Upande wa elimu anaambiwa wa qul rabbi zidni ilman. Sifa yake imekaipata wapi? Wa innaka la ala khuluqin azim, hakika wewe uko juu ya kilele cha tabia tukufu. Hii inamaanisha nini, wanafunzi wenzangu? Mkitaka mkasifiwe huko kwa elimu zenu, nendeni mkatafute tabia ya juu, elimu itaonekana. Na hata siku moja usije ukawatangazia watu mimi nina elimu nyingi, hata kama umemaliza vitabu vyote vya dunia, hata kama umewasoma mashehe milioni 1, usitoke mbele za watu ukasema mimi nina elimu sana kuliko fulani na fulani. Nenda kawatangazie watu tabia zako, nenda kawaonyeshe watu kazi ya ilmu yako, nayo ni kutengeza tabia. Elimu iache yeye iseme mimi elimu mwenyewe fulani, wala usiseme mimi nina elimu. Kaiache elimu ikutangaze, mimi elimu ya balagha mwenyewe yule, mimi usulul fiqhi mwenyewe yule, mwenye hiyo usulu sijui hadithi wa tafsiri mwenyewe yule. Usiwaambie watu na elimu mimi, utaanguka. Mutanabbi anasema nimalize, jafakhat wa hum la yajfahuna biha bihimu shiyamun ala hasabil aghari dalailu, akiwasifu watu waliofanikiwa kwamba wale wamefanikiwa kwa sababu zile sifa zimejifakharisha kwao, wao hawakujifakharisha kwa sifa. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.